Kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye hilo, alhamdulillah. Tumekutana hapa watu ambao tumepewa dhamana ya kuongoza soka. Kwa hiyo kukutana kwenye mkutano mkuu kama huu ni jambo jema, kwa sababu kwanza mnaenda kujitathmini kwa mwaka mzima ambao mmefanya kazi, kipi ambacho tumeweza kukifanya kwa ufanisi na kipi ambacho hatukifanya kwa ufanisi na sababu ni nini. Kwa hiyo na baada ya hapo tutoke na maazimio tena, tukafanye nini yale ambayo tulikuwa ni mazuri tukayafanya yawe mazuri zaidi, na yale ambayo ilionekana labda kuna mapungufu basi tukaondoe mapungufu kwa kiasi kubwa, ili kuhakikisha kwamba makusudio na malengo ya TFF ya kuongoza na kuendeleza mpira nchini yanatimia.
Lakini kuna watu hawajui umuhimu wa mkutano mkuu, pengine wanasikia tu inafanyika. Kama mwalimu lakini pia mdau wa soka, unaweza kuambia nini umuhimu wa mkutano kama huu?
Ni kweli, unajua mimi nitakwambia kitu kimoja. Mtu anaweza kuambia wewe Mgunda, wewe mjinga. Mimi nikakasirika. Lakini ujinga si tusi. Ujinga ni kutokujua kitu. Sasa hao ambao wanazungumzia hilo wana haki ya kuzungumza kwa sababu hawajui. Lakini kweli kwamba mkutano mkuu na maana yake, kwa sababu mkutano mkuu unafanyika mara moja kwa mwaka. Na katika mkutano mkuu kuna maazimio ambayo wewe mnaazimia, mnaweka malengo ya kufikia. Sasa mshafika kwenye mkutano mkuu wa mwaka, tunakuja sasa kuelezana tumefikia wapi, soka linakwendaje, matatizo ni yapi, mafanikio ni yapi, nini cha kufanya katika mwaka mwingine unaokuja. Kwa hiyo mkutano mkuu una maana kubwa sana, na maana kubwa hasa ni kuja kuanza kufanya kujitathmini yale ambayo tulijiwekea mwaka uliopita, malengo na madhumuni yake tumeafikia kwa kiasi gani, na baada ya hapo tunapanga tena mkakati mwingine. Kubwa na lengo la TFF ni kukuza na kuendeleza mchezo wa mpira mguu nchini.
Asante sana.
Matarajio yako, matarajio ya mwaka unaokuja hasa kwa hususan kwenye ligi kuu ni yapi hasa?
Kubwa ni kwamba hakuna asiyejua ligi kuu yetu sasa hivi moja ya ligi kuu, ligi nzuri katika ukanda huu wa Afrika. Kwa hiyo hiyo peke yake ni achievement kubwa. Na una siku zote unapokuwa baba yako anakimbizwa Afrika, usimsifu baba yako ana mbio tu. Wewe umsifu yule anayemkimbiza. Kwa hiyo na hawa vilabu hasa ambao ndio wanabeba ile dhamana la kuendeleza mpira wa miguu nchini, nao pia tuwape kongole zao.
Umepata experience kwenye soka la wanawake sasa hivi kocha, ukipata nafasi ya kutoa maoni yako kwenye mkutano mkuu, unadhani jambo gani lifanyike kufanya mambo yawe mazuri zaidi?
Nikipata nafasi hiyo basi nitazungumza na nyinyi, mtasikia nilichokizungumza.
Asante sana.
Mbarikiwe sana.